Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena wa kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. My name is Prophetess Olivia. Thank you for watching me. As you are watching me now, it's a time of deliverance again. And I know you are going to be healed in Jesus' name. Today I want to talk about faith. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umechagua kumtazama Nabii Olivia. Ni kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako na mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Nataka kutafakari na wewe kwa habari ya imani. Mko watu wengi leo mnanitazama, nadhani umeshawahi kusikia kwa habari ya imani. Je, una imani? Je, unaamini Mungu yupo? Je, unaamini Bwana Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yako? Je, unaamini ya kwamba ni wakati wa wewe kumwamini Mungu aweze kukutetea hata katika hali ya kuachana na dhambi? Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kabisa kubadilisha historia ya maisha yako? Wako watu katika Biblia ambao walitembea katika imani, na katika kutembea katika imani waliweza kumuona Mungu, waliweza kufanikiwa kiroho, kimwili na kiakili. Leo nazungumza imani kwa kifupi sana. Bwana Yesu apewe sifa, na nitakusomea maandiko matakatifu na nitakueleza baadhi ya watu wachache ambao waliweza kusimama na imani na wakakutana na Mungu. Na wewe utakapochukua ile hatua ya kuamua kumwamini Yesu, atafanya jambo jipya katika maisha yako na utauona mkono wake. Nataka kusoma maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14. Anasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro Mbethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu, na yule aliyempaka Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake, Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale umbu wakatuma ujumbe wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yesu aliposikia ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anawaambia ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale. Kisha baada ya hayo akamwambia wanafunzi, twendeni. Wale wanafunzi wakamwambia, juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga mawe, nao na kwenda huko tena? Yesu akajibu, mtu akienda mchana ajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, bali akienda usiku hujikwaa. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake. Walidhani ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi Yesu akawaambia, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako kweli mpate kuamini, lakini leo twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha na wanafunzi, na sisi tuende ili tufe pamoja naye. Alipofika alikuta amekwisha kuwamo kaburini yapata saa 4. Biblia inasema Martha na Mariamu akamwambia Yesu, ungekuwa hapa ndugu yetu asingekufa. Lakini kwa hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu atakupa. Ukiendelea mbele utakuta Lazaro alifufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nazungumza kwa habari ya imani. Tunaona kabisa hapa Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni rafiki wa Yesu, lakini akafa. Na tunaona Yesu anasema aliposikia ugonjwa huu akasema ugonjwa si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Msikilizaji na mtazamaji wangu, Yesu aliona ugonjwa wa Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na mimi mchana wa leo nataka kukutamkia na kusema kama nabii, matatizo na mapito ulionayo, hata mauti, hata ile hali ya kukata tamaa na unaona kabisa unakufa, hayo mambo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, usilie. Yesu aliona ugonjwa wa Lazaro kama fursa. Nami mchana wa leo nataka nikwambie ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe unapitia hayo unayoyapitia, usilie wala usikate tamaa. Mimi nataka nakufundisha kwa habari ya imani. Imani ni kuamini kitu ambacho haukioni. Imani ni kuamini kitu ambacho hujakishika bado. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Waebrania 11 anasema, basi kwa imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na kwa maana hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, Na hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vilivyo dhahiri. Imani inasema, imani inaongea, imani inatenda, imani inatembea. Nami nataka nikwambie, hawa walikuwa wameshakata tamaa kabisa. Wanamwambia Yesu, ungekuwa hapa Lazaro asingekufa. Na wewe leo unajiuliza, ningekuwa na fedha ndugu yangu asingekufa, ningekuwa na biashara, ningekuwa huyu mchumba akugairi, mimi ningekuwa nimeshaoa, mimi nimekuwa sina mtoto. Umeshakata tamaa, unaona haiwezekani. Mimi nataka nikwambie, imani inaongea, imani inasema, imani ina macho, imani ina masikio, imani inasubiri, imani haiulizi kwa nini. Hebu Mungu akuongezee imani katika jina la Yesu. Tunaona anasema, anawaambia kwamba amelala na nitaenda kumwamsha. Lakini Yesu alinena kwa habari ya mauti yake. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwa sababu sikuwapo. Wakati mwingine kuna mambo unayapitia ukadhani Yesu amenyamaza kimya, ukadhani amekuacha, ukadhani hayuko pamoja na wewe. Muamini tu. Amini hata kabla bado haujaona. Jua ya kwamba Mungu atakuwezesha. Jua ya kwamba Mungu anaweza akakutumia. Jua ya kwamba Mungu anaweza akakupa biashara, anaweza akakupa mtaji. Wale watu waliokuacha, waliokukataa, watamuona Mungu wako, lakini ni kwa wewe kuchukua hatua ya kumwamini Mungu yupo, ya kumwamini anaokoa, ya kumwamini iko nguvu inaweza kukutoa kwenye dhambi, ya kuamini ya kwamba yeye anaweza kusababisha muujiza na kubadilisha historia ya maisha yako. Wewe ambaye unasoma ukajikuta umefaulu, wewe ambaye hauna kazi akainua mtu ambaye atakuwa faraja, ambaye atakupa kazi. Lakini hatua ya kwanza, chukua imani. Biblia inatuambia alimkuta tayari ameshakuwa kaburini. Kuna watu mnanitazama sasa hivi, mambo yako yamefika mwisho, huoni mbele, uko kaburini. Lakini nataka nikwambie Yesu anavyopita mchana leo kupitia neno ndani ya kinywa cha Nabii Olivia, unaenda kuwa huru. Inua imani yako, amini ya kwamba Mungu atatenda. Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho haya. Usisubiri uone. Amen. Usisubiri uone. Biblia inasema Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, walienda kumlaki, akakaa nyumbani kwao. Wakamwambia, ungekuwa hapa ndugu yetu asingekufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomuomba Mungu atakupa. Huko mtu unajiuliza, unasema mtumishi wa Mungu, naamini utakavyoomba tu itakuwa. Nami nataka nikwambie kweli itakuwa. Ni kwa imani tunapokea miujiza, ni kwa imani tunapokea baraka, ni kwa imani tunapokea kazi, ni kwa imani utafaulu mitihani, ni kwa imani utashinda hata uchaguzi, ni kwa imani utashinda hata kile kitu ambacho akili yako imeshindwa, hata madaktari wameshindwa, utapokea uponyaji. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Anasema akamwambia, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndio Kristo na mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Alipokwisha kusema hayo, akasema, mwalimu anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akaenda. Basi wale Wayahudi walikuwa na Mariamu wakafariji, waliona jinsi alipoondoka upesi akimfuata Yesu, wakizani ya kuwa anakwenda huko kaburini. Basi alipoona yale waliofuatana walilia, aliugua rohoni akasema, mmemweka wapi? Akalia machozi. Anasema hakuweza kumfanya huyu asife. Wakati wakamdhihaki. Kuna wakati walimdhihaki Yesu. Kuna wakati watu wanakudhihaki, wanaona una fedha, wanaona una vitu vya kimwili. Mimi nataka nikwambie, inua imani yako, wadhibitishie kwamba Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 15, kisha kusema akalia kwa sauti, Lazaro njoo huku nje, na yule aliyekuwa amekufa sanda miguuni akafunguliwa. Mimi nafundisha kwa habari ya imani. Hauwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu kama una mashaka. Leo ninaomba katika jina la Yesu mashaka yaondoke kwenye moyo wako. Nitaomba na mtu ambaye imani yake iko chini. Unatakiwa muamini Mungu kwa mambo makubwa na umuamini Mungu kwa mambo madogo. Jua yote yanawezekana kwake yeye aaminie tu. Bwana Yesu asifiwe. Huko mama, huko baba unanisikiliza, huna kazi, huna chochote kwa sababu imani yako ilikuwa chini. Nitaomba pamoja na wewe na Mungu wangu ninayemtumikia atatenda muujiza. For those who are watching me today, I was just preaching about faith. Without faith, you can't please God. When you go to Hebrew 11 verse 6, without faith, you can't please God. You need to have faith so that you can receive everything from God.
And this afternoon, I just want to preach to you. You need to increase your faith. You need to believe God, even if things are not, things are worse. Even if you are sick. The doctors have already said that you are HIV positive. Maybe you have your sugar, diabetes. Maybe you are cancer. You have cancer. Me, what I know, you are going to be healed in Jesus' name. What you are supposed to do, it is just to increase your faith. And God, my God is going to do wonders in your life in Jesus' name. When I'm going to pray, you just touch in whatever situation. You just take your bank account. You just take your certificate, and I know my God is going to do something. Napoenda kuomba na wewe, chukua hatua ya imani. Wewe ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya watoto, pokea katika jina la Yesu. Wewe ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya kazi, pokea katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unamwamini Mungu kwa mambo makubwa, napoenda kuomba, shika tu moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema yako juu ya watu hawa, mwanamke na mwanaume huyu. Natamka kuinuka kwa imani yake. Yesu uliyemfufua Lazaro, unaweza, una nguvu. Matatizo aliyoyapitia najua ni kwa ajili ya utukufu wako. Natamka kibali na upendeleo. Pokea amani, pokea upendeleo. Imani yako ikakutendee muujiza. Imani yako ikavute muujiza iliyozuiliwa kwa kipindi kirefu. Baba, asante kwa kuwainua, asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwabariki. Katika jina la Yesu ukainuliwe, katika jina la Yesu ukafunguliwe, katika jina la Yesu ukapokee muujiza wako. Shalom, shalom. Tukutane tena wakati mwingine, wakati wa kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako, na Mungu wangu akutendee mema. Amen.